Haya ni madhara ya kuota unashiriki tendo la ndoa au unafanya mapenzi. Ujue adui ana maarifa mengi sana ili aweze kumnasa mtu. Anapokuja mtu ndotoni ili ashiriki tendo la ndoa na wewe, hawezi kuja shetani na mapembe yake. Huwa anakuja mtu ambaye ni handsome, mtu ambaye ni mrembo vizuri, au anakuja mtu ambaye ni maarufu sana, au anakuja mtu ambaye ni yuko very famous, anafahamika kote. Kwa nini shetani anatumia watu hao? Anatumia hao ili ukiamka ukose nguvu ya kuomba, yaani ufurahie tu lile tendo la ndoa. Na hichi ninachokizungumza ni cha kweli kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wanashiriki tendo la ndoa, wakitoka usingizini wanaanza kabisa kuona udhihirisho kama mbegu ziliingia ndani ya mwili wake. Lazima ufahamu ya kwamba Mungu amekataza akasema usizini. Unaposhiriki tendo la ndoa na mtu kwenye ndoto, tayari umekwisha kuzini. Mmoja, umeshatendeshwa dhambi. Ni wakati sahihi sasa wa kuweza kutaja madhara ya ndoto hizi. Kabla sijataja, langu jina naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nitabarikiwa sana kuona una share video hii ili na mtu mwingine anayeota ndoto hizi za kushiriki tendo la ndoa uweze kumsaidia. Ukisoma Biblia kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 13 mstari kuanzia mstari wa 24, utaona pale Yesu anawatolea mfano wa mpanzi alienda kupanda mbegu njema katika konde, lakini usiku wa manane watu walipolala usingizi, akaja adui naye akapanda mbegu nyingine ya magugu. Sasa ndoto hii ya kushiriki tendo la ndoa inalinganishwa na mfano, kwa sababu hauwezi ukashiriki tendo la ndoa bila kulala uone kama njozi imekupitia, hata kama ni mchana, lakini njozi inakupitia. Ndio maana ya watu kulala alafu adui akapanda magugu. Dhara la kwanza, ukiwa na mahusiano, umeolewa, uko kwenye ndoa, una mchumba, ikatokea umeota ndoto hii, fahamu kabisa mahusiano yako yatavunjika. Kinachosababisha mahusiano yako yaweze kuvunjika ni kwamba huyo mtu unayeshiriki naye tendo la ndoa ndiye anayefahamika kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba anakumiliki, ni mtu wako sahihi. Kitokea mtu ambaye anahitaji kuishi na wewe, mwanadamu wa kawaida, atanyang'anywa uhalali wa kukumiliki kutoka kwenye nguvu ya ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wanaoota ndoto hizi ndoa zao zinavunjika. Alikuwa amechumbiwa anaachwa bila sababu. Dhara la pili, kuharibu uzao. Unapokuwa unaota ndoto hizi, kuna majira kabisa unaweza ukaconceive ukapata mimba, lakini ile mimba inaenda miezi kadhaa inaharibika. Pale inapokuwa imeharibika kwenye ulimwengu wa roho, yale majini huwa yana tabia ya kuchukua watoto. Kwa hiyo kama alikuingia yeye ukanasa mimba, wanakuja kumwangua yule mtoto akiwa bado mdogo, kabla hajafikisha umri wa kwenda kumzaa. Sasa wewe utaona mimba imeharibika tu, kumbe mwenye mimba amekwisha kuichukua. Pia inaweza kupelekea tatizo la utasa endapo yule jini anayekufuatilia akiwa hahitaji kuzaa mtoto. Kwa hiyo yeye ndo atakayetumika kufunga uzao wako, anaufunga uzao. Na kuna wengine ambao kwa uweza tu wa Mungu basi wao wanajikuta wamekwisha kufanikiwa wakazaa watoto, ila watoto wanakuja kuwa na tabia mbaya ambayo baba hana, mama hana. Watoto wanakuwa ni wachokozi, wadokozi, yani wana tabia ambazo ukizifuatilia vizuri unakosa wapi zilianzia. Inaletekeza kabisa kuharibu uzao wa mtu. Dhara la tatu, kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Wale viumbe ambao huwa wanakuja kwenye ndoto huwa wana hisia tofauti na wanadamu. Yaani akikugusa, hata vile unavyoshiriki naye tendo la ndoa, kuna vitu nasikia vizuri sana. Yaani kuna hisia, kuna msisimko, kuna mwamko unaosikia. Sasa huo ndio unaopelekea kwamba ukija kukutana na mtu wa kawaida unakuwa hausikii tena hisia, kwa sababu ukilinganisha, ukifanya comparison na mtu wa ndotoni, utaona yule the best one, na utakuta tendo la ndoa kwa mwenza wako hawezi tena, na nguvu kama ni za kiume zinapungua, kama ni mwanamke basi unafanya tu ili mradi. Sasa hii ni madhabahu kabisa ambayo inaweza ikaharibu sana upande wa mahusiano na uzao. Kama unasumbuliwa na hilo tatizo, umewahi kuomba, umewahi kuombewa na bado linaendelea, fanya kitendo cha imani. Chukua hiyo namba ya simu, nitafute, nitaomba na wewe, nitakupatia maelekezo. Nina uhakika hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kutakufanya wewe uwe wa kwanza kuisikia kengele pindi ninapokuwa nimeupload masomo mapya. Mungu akubariki sana.